Ipo stori ya kushangaza sana ya binti mmoja hivi ambaye aligundua kwa mume wake anamsaliti, hivyo akaamua kumfanyia hivyo mchepuko. Hata wewe utashangaa. Yoko na stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Julie, na hapa anaonekana anampiga simu mchepuko wake ambaye anaitwa Alex. Alex anaonekana ananyata ili mke wake asimshtukie. Mwamba akakaa kwenye ngazi kisha akaanza kuzungumza na Julie pole pole kabisa ili mke wake asimsikie. Wajomba wakabonga sana. Hapa Julie akamwambia Alex yupo nje ya nyumba yake. Alex baada ya kusikia hivi, mwamba akashangaa sana, ila kwa vile mjomba ni mpuzi, yeye akafurahia na hata akaahidi muda sio mrefu atakuwa yupo hapo. Julie akakubali. Upande mwingine huku tunamuona mwamba mmoja hivi akiwa na nyata. Huyu ni jambazi na hapa anamtafuta rafiki yake ambaye wanaenda kupiga tukio kwa pamoja, lakini kwenye harakati za kukimbia wamepoteana. Hivyo mjomba anamtafuta rafiki yake na hapa akaona mchuzi chini ambao mjomba ameudondosha. Huyu mwamba akachukua simu yake kisha akampiga rafiki yake mwingine na kumwelezea kila kitu. Mke wa Alex ambaye anaitwa Laura yanaonekana anaangalia kipimo chake cha ujauzito. Bidada ni mjamzito. Muda huu huo simu ya Laura ikaanza kuita, hivyo bidada akainuka na kwenda kuipokea hiyo simu. Alex yeye yupo nje na mchepuko wake, Wambo anapiga story. Alex anamwambia Julie amemdanganya Laura kuwa anaenda kutupa takataka, hivyo inambidi arudi. Julie yeye hajali hata kidogo. Bidada akamwambia Alex uende nyumbani kwake kwa maana kuna zawadi ambayo amemletea kutokea huko Kongo. Mjomba Alex ni mpuzi kinoma, na tena mwamba akajifanya Samson mbele ya Delila bila kujua nywele zake zinaenda kukatwa. Sio nywele bali penzi lake na mke wake kipenzi Laura linaenda kuvunjwa na huyo mchepuko. Mwamba akatia muhuri wa kuthibitisha hii safari. Julie na yeye akafurahia kinyama. Alex akamsii Julie kuhakikishe anawahi kumrudisha kwa maana hata mlango hajafunga, hivyo wafanye juu chini na hakikishe wanawahi kurudi ili mke wake asiushtukie huu mchezo. Julie akakubali, kisha bidada akatia starter ya gari tayari kabisa kwa ajili ya safari. Lakini Wamba akiwa anataka kuondoka, kuna mwizi wanamkosakosa. Mjomba anatembea na mguu wa kuku. Julie na Alex wakashangaa sana, ila Alex akamtuliza Julie, kisha wao wakaendelea na safari yao. Sasa Alex ameondoka hapa nyumbani bila kufunga mlango, hivyo huyu mwizi akachoma ndani, na hapa akaona ndio simu yake ya kuponea, kwa maana huko mtaani anasakwa kinyama. Laura yeye yuko bize na simu, bidada anaongea na rafiki yake, lakini hapa akahisi kama mlango umeguswa, hivyo akajua moja kwa moja huyo atakuwa ni Alex. Laura akaanza kumwita Alex, lakini Alex haitiki. Laura yeye akaendelea kuongea na rafiki yake huku akiwa anashuka ngazi ili akamwone huyo Alex. Lakini bidada aliposhuka tu ngazi, hapa akakutana face to face na mwizi, na huyu mwizi akamwambia Laura endapo akifungua mdomo tu basi atammaliza. Kisha huyu mwizi akamuuliza tena Laura, humu ndani wapo wangapi? Laura akabakia kimya. Bidada amepatwa na mshtuko kinyama. Mjomba Alex Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe, pamoja na Julie wanaonekana tayari wameshafika nyumbani kwa Julie, na Julie anamwambia Alex zawadi pekee ambayo amemleta hapa ila mpatie ni jambo tu na sio kitu kingine. Mjomba Alex akakubali, kwa maana hii zawadi ni ngumu sana kuikataa. Hivyo mwamba akachoma ndani bila kujua msala ambao mke wake anao kwa sasa. Laura yeye bado amebananishwa, lakini bidada akamwambia huyu mwizi anaonekana ameumia, hivyo amruhusu yeye amsaidie, kwa maana Laura ni daktari. Huyu mwizi akakubali, kisha mjomba akamfosi Laura waingie ndani. Laura akakubali na wawili hao wakaingia ndani. Mwamba akapanda juu ya meza tayari kabisa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Laura yeye anachukua vifaa vyake huku akiwa anaogopa kinyama. Huyu mwizi akampiga simu rafiki yake na kumwelezea kila kitu ambacho kimempata. Muda huu huu Laura anakumbuka zamani kipindi alipokuwa mdogo. Siku hiyo Laura alikuwa yupo na mama Yake na tena walikuwa na furaha kinyama. Babake na yeye akarudi nyumbani huku akiwa amelewa. Familia hii walikuwa wanapendana sana, lakini siku hiyo hiyo siku ndo siku ambayo Laura hatokaa sahau maishani mwake, kwani siku hiyo wezi walivamia ndani ya nyumba yao na hapo hapo wakamzima baba yake pamoja na mama yake. Hivyo kuanzia siku hiyo Laura akawa yatima. Laura alipomaliza kumbuka, bidada akarudi kwa huyu mwizi na akamwambia aweke chuma chini na mruhusu ampatie matibabu kwa amani kabisa. Huyu mwizi akamwamini Laura, kisha huyu mwamba akaiweka chuma yake chini. Alex yeye bado yupo na mchepuko wake. Hapa Julie anamuuliza Alex ameplani atachana lini na mke wake ili wao wawe na uhuru, kwa maana amechoka kushia. Yani bidada anaiba penzi la mtu na sasa anataka alimiliki. Huu ni upuuzi mtupu. Alex akamwambia Julie yeye hawezi kuachana na mke wake bila sababu za msingi. Julie akawa amemind kinoma, na hapa akamwambia Alex aondoke akamalizane kwanza na mke wake, na kishamalizana naye basi amtafute. Alex akamtazama tu Julie, kisha mjomba akainuka na kuondoka zake. Laura na yeye tayari ameshachukua mguu wa kuku. Bidada anamzingua huyu mwizi, na hapa Laura anakumbuka kitu ambacho kiliwatokea kule utotoni. Hivyo bidada ana hasira kinyama na kila mwizi ambaye yupo hapa duniani. Bidada akashindwa kabisa kujikontrol, hivyo akamchapa shaba huyu mwamba, na hapa hapa huyu mwizi akakata moto na akili za Laura ndo zikatulia. Bidada akaona kabisa tayari ameshajiingiza kwenye msala kwa kitu ambacho amekifanya hapa. Bidada akiwa bado anatafakari, Alex ndio anarudi nyumbani. Mwamba alipoingia ndani, ye mwenyewe akashangaa kumwona mke wake yupo kwenye hii hali. Mwamba anamuuliza Laura nini kimetokea, ila Alex akaona mwili wa yule mwizi. Laura anachokisema ni hataki kwenda gerezani. Alex akamfuata mke wake na kuanza kumbembeleza, lakini wawili hawa wakaanza kubishana kuhusiana na swala la ujauzito. Laura akasema kwa sasa hitaji kubishana. Bidada akapandisha ngazi na kuelekea juu. Alex na yeye akamfuata Laura. Laura akatoa chuma kisha akaanza kumzingua Alex kwa maana anahisi kabisa kwa mwamba anamsaliti. Alex yeye anajitetea kwa mke wake, lakini muda huu huu wakasikia mlango ukiwa unagongwa. Wamba wakavurugwa kinoma, na hapa wanajiuliza huyo atakuwa ni nani? Lakini Alex akamtuliza mke wake na akamwambia aende chumbani kisha akaoge, alafu abadilishe na nguo. Yeye anaenda kumwangalia huyo mtu. Laura akakubali, kisha bidada akaingia ndani na Alex akashuka chini. Mwamba kwanza akafanya usafi, kisha akafunga mlango sehemu ambayo mwili upo, alafu akafungua mlango wa nje, huku akamkuta polisi. Na huyo polisi anasema wamepigiwa simu na wameambiwa kuna binti ambaye alikuwa anapigwa humu ndani, hivyo amekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Alex yeye anashangaa tu. Mwamba akamwambia huyu polisi labda amechanganya address, sio hapa. Huyu polisi akamuelewa Alex, kisha akamuuliza ndani hii nyumba wanaishi wangapi? Alex akasema wanaishi wawili tu, yeye na mchumba wake. Mwamba ili kuthibitisha hili akamwita Laura. Laura na yeye akaja hapa, bidada ameshabadilisha hadi nguo. Polisi akamuuliza Laura kama ameongea na rafiki yake ambaye anaitwa Susan. Laura akasema huyo Susan hamfahamu. Hivyo hapa tunagundua wakati ule ambapo Laura alikuwa anaongea na rafiki yake huyo Susan ndio mwizi aliingia. Hivyo Susan aliripoti ili tukio polisi, na ndio maana polisi amekuja hapa. Huyu polisi akauliza kina Laura kile chumba kinatumika kufanyia nini? Ndani ya kile chumba ndio kuna mwili. Laura akasema kile chumba ni cha mwenzao mmoja ambaye wanaishi naye na kwa sasa hayupo na ufunguo hawana. Polisi huyu akamrudia tena Alex kwa maana alimwambia wanaishi wawili tu ndani ya nyumba, huyo watatu mbona hakumtaja? Alex akasema alisahau tu. Polisi huyu akazidi kupata mashaka na hapa akauliza jina la huyu mwenzao. Alex pamoja na Laura wakajichanganya, wamba wakataja majina tofauti, huyu Asha na mwingine Lisa, lakini Laura akasawazisha na akasema huyo mwenzao anaitwa Asha Lisa. Polisi akawelewa, ingawa mwamba ana mashaka kinoma. Sasa marafiki zake na yule jambazi bado wapo nje wanamsaka mwenzao, na hapa wakaiona gari ya polisi, hivyo wajomba akajua moja kwa moja ni lazima mwenzao atakuwepo hapa, na ndio maana mapolisi wameitwa. Laura pamoja na Alex na wao bado wapo na polisi. Huyu polisi akiwa anataka kuondoka, hapa akaiona michuzi. Nikisema michuzi najua utakuwa unanielewa. Polisi huyu kabla hajafanya movement yoyote, Laura akamwekea pipe na akamwambia apatie bastola yake. Polisi akatoa pipe yake, Alex akachukua. Laura yeye amebananisha polisi, lakini bidada akapitiwa kidogo na polisi akataka kumdhibiti Laura, lakini Alex alikuwepo hapa. Mjomba hakujivunga, akamzima hapa hapa huyu polisi, hivyo na polisi akakata moto. Marafiki yule mwizi Na wao bado wapo nje na umlio wameusikia, hivyo hapa wakajua moja kwa moja polisi amemkata moto mwenzao. Wamba wana mashaka kinyama, ila wakasema watakaa hapa mpaka waone mwili wa mwenzao. Huku ndani nako Alex pamoja na Laura na wao wamewashana moto. Wajomba kila mmoja anamuuliza mwenzake kama anamchiti. Alex yeye anahisi ujauzito wa Laura sio kwake, bali ni yule mtu ambaye Laura amemkata moto. Lakini mwamba anasema hana haja ya kuhofia, kwa maana huyo mwamba tayari ameshakata moto, hivyo paipu yake akaiweka chini. Laura yeye anamwambia Alex kama huyo mwamba angekuwa ni baba mtoto wake basi asingemkata moto. Laura na yeye akamuuliza Alex yule ni nani? Bidada akashusha pipe chini mpaka maeneo fulani vinyeti, kisha akamwambia Alex endapo akimdanganya basi atakipiga kichwa risasi. Elewa neno kichwa mzee. Alex akashusha pumzi na akajua kabisa kwa Laura ameshavurugwa, hivyo endapo akimdanganya basi atammaliza kikweli kweli. Mwamba akaomba msamaha. Laura na yeye akatulia na akamwambia Alex kwa sasa wana miili miwili ndani ya nyumba, hivyo atafute namna ya kuiondoa humo ndani. Alex akakubali. Sasa huku katika kituo cha polisi, jenerali anazungumza na Amara. Mwamba anamuulizia Jack. Amara akasema Jack alipokea simu ya dharura, hivyo alienda huko. Jenerali akamwelewa Amara, ila akamwambia amtafute Jack kwa maana ana kazi naye. Amara akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Huko nyumbani nako Alex anahisi hali imeshatulia, ila Laura akakiwasha tena. Bidada akamwambia Alex asirudie tena kumchiti, kwa maana akifanya hivyo basi raundi hiyo hatosamea mtu. Alex yeye anamshangaa tu Laura kwa maana muda wote bidada anakiwasha. Hapa Laura akamwambia Alex ajiandae ili wafanye usafi. Kisha baada ya kusema haya, Laura akapandisha ngazi na kuelekea chumbani. Alex yeye bado anamtafakari mke wake, kwa maana akili yake muda wote inaweza kacheza na kamgeuka. Wale wezi na wao bado wapo nje wanasubiria kuona mwili wa rafiki yao. La kitu ambacho kinawashangaza, masaa yanazidi kwenda, polisi hatoki na rafiki yao hatoki, hivyo wanajiuliza nini kinaendelea. Laura na yeye tayari ameshapanga mpango na hapa anamwelezea Alex kwa inabidi wachukue ile mili alafu wakaiweke kwenye gari ya polisi, kisha wachukue na kwenda kuitupa mbali, kwa maana akiwa na gari ya polisi hakuna mtu ambaye anaweza akashtukia. Safari yao itakuwa salama kabisa na hiyo gari wataiacha huko huko. Alex akaelewa mpango mke wake, kisha kazi ikaanza, na mwili wa kwanza kutoa ni wa yule mwizi. Hao wezi ambao walikuwepo nje baada ya kuona mwili wa mwenzao wakajua moja kwa moja ni polisi amemkata moto, na hao watu ambao wamembeba na wao wamekamatwa na polisi kwa vile walimficha mwamba. Hivyo hawa wajomba hawakutaka kabisa huu msala na wao upate, hivyo wao wakachora zao, hawataki shida. Huku mtaani nako kuna mwizi ambaye 40 zake zimeshatimia, hivyo amekamatwa, na hapa raia wenye hasira kali wanataka kumpiga kiberiti, lakini kwa bahati nzuri sana gari ya polisi inaonekana inakuja, ila shida ambayo ipo ndani ya gari kuna wahalifu ambaye ni Alex na mke wake. Wajomba kushughulikia mwizi, wao wanamshughulikia, hawakuacha licha kuna gari ya polisi. Alex pamoja na Laura na wao wakashauriana wafanye nini. Laura akamshauri Alex aende pale na akawatawanyisha wale watu. Alex akakubali, kisha mjomba akashuka kwenye gari huku akiwa yupo na chuma. Mwamba akaichapa kwanza, na watu wote baada ya kusikia huu mlio wao wakakimbia. Alex akamkamata mwizi na kumpeleka kwenye gari. Wajomba huyu mwizi naye wao wana shughuli naye. Huku katika kituo cha polisi, jenerali anapatiwa ripoti ya matukio yote ya uhalifu ambayo yanaendelea. Amara akaja hapa na akamwambia jenerali amemtafuta sana Jack, ila mjomba hashiki simu zake. Pia bidada akamwambia jenerali kuna watu ambao wameripoti wameiona gari ya polisi ikiwa na miili miwili na hiyo gari inaelekea porini. Jenerali baada ya kusikia hivi, ye mwenyewe akashangaa, ila akampatia kazi Amaira ya kuitrack hiyo gari na ajue ilipo, alafu waifuate. Amaira akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Jenerali akabakia hapa na polisi mwingine wa uchunguzi. Polisi huyu anamwambia jenerali wamefanya uchunguzi na wamegundua kuna mhalifu kutoka Kongo ambaye anashirikiana na Juliet kufanya uhalifu hapa Nairobi. Hivyo Juliet na yeye anatafutwa na mapolisi. Mchepuko wa Alex kumbe na yeye sio mtu mzuri, bidada ni mhalifu sugu kutokea huko Kongo. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita, Alex pamoja na Laura wanaonekana tayari wameshafika msituni. Wamba wamekuja huku kwa ajili ya kuifikia hii miili, lakini kabla ya yote Wamba kaanza na mwizi. Laura akampigisha magoti mwizi, na hapa mbele kuna chepe ili wakimkata moto basi wamfukie. Laura akamwambia huyu mwizi ampatie sababu ya kumsamea. Huyu mwizi akaanza kuomba msamaha na mwamba Akaahidi kutorudia tena wizi. Laura akamwelewa na akamwambia atamsamea, ila kuna kazi ambayo inambidi ampatie. Huyu mwizi akakubali. Laura na Alex wakampatia kazi umwizi achimbe shimo alafu aifikie hii miili. Huyu mwizi akakubali. Mwamba akitazama kwanza hii miili kisha akaiombea, alafu mjomba akaanza kuchimba shimo, lakini mwamba akiwa anafanya hii kazi hapa Jack akaamka. Huyu mwizi akashangaa kinoma, mtu ambaye alikata moto ameamka. Hivyo mwizi na yeye akakimbia. Jenerali pamoja na Amara na wao wapo njiani wanafuatilia hiyo gari ambayo wamepatiwa taarifa kwa hiyo gari imebeba miili. Roho ya Alex pamoja na Laura zimeshatulia kwa maana anajua msala umeshaisha. Laura yeye anampatia wine Alex ili washerekee, kwa maana huu msala ulikuwa ni mzito kinyama. Wamba kapiga cheers, kisha Alex akanywa wine, na hata kupita muda mrefu wala nini, Laura akamwambia Alex anatoka damu puani. Alex akashika pua na mwamba akathibitisha kuwa ni kweli kabisa damu zinamtoka. Na muda huu huu mwamba akazima. Sasa Alex alipozima simu yake ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni Julie. Laura akaikata, kisha bidada akaanza kumchatisha Julie. Bidada anaigiza kama yeye ndo Alex. Hapa anamwambia Julie wachati, kwa maana hapa yupo na mke wake. Julie akakubali. Bidada anajimaliza na hata akatuma picha za ajabu. Laura akamwambia Julie acha amzuge mke wake ili atoke, alafu wao wakutane. Julie akafurahia kinoma bila kujua kwa mtu ambaye anachati naye ni Laura na sio Alex kama yeye anavyodhania. Bidada akasema anajiandaa ila kiitwa tu basi aende. Laura akamkubalia. Jenerali pamoja na Amara na wao wameshafika porini, kwani traka ya gari imewaleta mpaka hapa. Hivyo sasa wanaitafuta hiyo gari. Sasa baada ya masaa machache kupita, Julie anakuja hapa nyumbani kwa kina Laura. Bidada amekuja hapa kukutana na Alex, kwa maana Alex ameshamwambia kwa mke wake hayupo. Julie alipoingia ndani tu, bidada ako na maua mengi sana, hivyo akadhania ni Alex amefanya haya yote. Laura yeye amekaa kwenye kiti, bidada anakula fegi huku akameshikilia mguu wa kuku. Julie yeye mtu wa kwanza kumwona ni Alex. Bidada akamwona Alex akiwa amefungwa, hivyo akadhania na hii ni surprise, mpaka pale alipomwona Laura. Laura akamkamata na Julie, hivyo Julie na yeye akafungwa hapa. Huko porini nako Jenerali pamoja na Amara wao wamefanikiwa kuipata gari, lakini kitu cha kushangaza ndani ya gari hakuna mtu yeyote. Hivyo wajomba wanajiuliza nini kinaendelea, mbona hii sio kawaida? Lakini wamba wakaendelea kufanya uchunguzi ndani ile pori. Laura yeye bado yupo na wahalifu wake. Hapa Laura anamuuliza Julie kama huwa anasoma Biblia. Julie akasema huwa anasoma Biblia. Laura akamwambia Julie kama anasoma Biblia basi ashaisoma story ya Adam na Eva pamoja na nyoka, na basi atakuwa anafahamu nyoka inabidi wafanyejwe. Na kwenye hii story yao wameshamjua nyoka ni yupi. Laura yeye hana utani hata kidogo. Bidada akachukua epo na katikati akaweka stiki, na upande mmoja akamng'atisha mume wake, upande wa pili akamweka Julie, alafu akanajifunza kulenga shabaha. Julie yeye amejichanganya kwa kutembea na mume wa kichaa. Sasa yule Jack polisi alifanikiwa kutoka salama. Mjomba ana hasira kinoma na Alex pamoja na mke wake. Jenerali na Amara na wanaonekana bado wapo msituni. Hapa wanazungumza na mfugaji mmoja. Jenerali anamuuliza huyu mfugaji kama ameona kitu ambacho sio cha kawaida huku msituni. Huyu mfugaji akasema kuna mzungu mmoja ambaye alimwona huku msituni akiwa anakimbia, na huyo mzungu alimwazima simu yake ili azungumze na mtu. Jenerali pamoja na Amara baada ya kusikia hivi wakajua moja kwa moja huyo ni Jack. Hapa jenerali akamwomba huyu mfugaji ampatie hiyo namba. Huyu mfugaji akatoa simu yake na kumpatia jenerali. Jenerali akachukua kisha akampatia Amara na akamwambia afuatilie hiyo namba. Amara akakubali. Jack anaonekana bado yupo mtaani anazungumza na Snake. Amara pamoja na jenerali na wao wameshafanya uchunguzi. Amara akamwambia jenerali hii namba ni ya Snake, yani hiki ni kikosi maalum ambacho huwa anakitumia pale inapohitajika tu. Jenerali akashangaa kinoma na hapa anajiuliza Jack alikuwa anatafuta nini, mbona hii sio kawaida? Hivyo jenerali akajua moja kwa moja hii kesi ni nzito, ninawabidi waimalize. Laura yeye bado yupo na wahalifu wake, na hapa wameenda sehemu nyingine. Laura amewafunga wahalifu wake. Hapa anamwambia Alex hii sehemu ni yeye ambaye alimtambulisha. Hapa Laura anakumbuka ilikuwa ni zamani sana, kipindi ambacho walikuwa wapenzi.
Alex alimleta huku Laura. Alex akanapiga vijiti huku akanamtania Laura. Alex anamwambia Laura hii sehemu ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwakata moto watu. Laura yeye anacheka tu na tabidada alikuwa anamtania Alex. Kwa ganja ishampanda kichwani, ndio maana anaongea huu upuuzi. Alex yeye anaogopa kinoma na mjomba anahisi kwa Laura ameplan kufanya kitu kibaya. Laura yeye ameshikilia beto na hapa anauliza wachague wao wenyewe ni nani ambaye inabidi aanze kukata moto. Julie pamoja na Alex wao wanaogopa kinoma. Laura akafanya uchunguzi kwanza, na baada ya kumaliza kufanya uchunguzi, Laura akamkata moto Julie. Hivyo Julie akakata moto hapa hapa tena kiroho mbaya sana. Kisha baada ya kumalizana na Julie, Laura akahamia kwa Alex. Alex yeye anaogopa kinoma na hata anamwomba Laura amsamehe, na yeye yupo tayari kufanya jambo lolote ambalo Laura atamwambia. Lakini kitu cha kushangaza, Laura akamfungulia Alex na akamwambia tayari ashamalizana na ndugu yake, hivyo sasa Alex yupo huru kuondoka zake. Alex yeye haamini kabisa, na hapa anamuuliza Laura ana maana gani kumwachia huru. Laura akasema muda sio mrefu mapolisi watakuwepo hapa, kwa maana ameshaharibu, hivyo yupo tayari kulipia makosa yake. Alex akashangaa sana, ila mwamba akasepa zake. Na hata kupita muda mrefu wala nini, Jack akaingia hapa. Mjomba amembananisha Laura, Jenerali Amara pamoja na mapolisi wengine, na wao wameshafika hapa. Jack yeye bado yupo na Laura na anamwambia ni lazima atalipia kwa kitu ambacho amekifanya. Lakini muda huu huu Alex anaingia hapa, mwamba akamnyosha chuma Jack na akamwambia hicho chuma chake ampatie Laura na mwachie huru Laura. Alex anasema hayupo tayari kumwona mama mtoto wake mtarajiwa anapelekwa gerezani, hivyo mjomba anamsi Jack afanye kitu ambacho amemwelekeza. Jack akaweka chuma pembeni, ila Alex hakuvunga, akamchapa shaba Jack na Jack akazima pale pale. Alex akamfuata Laura, kisha mwamba akaanza kuomba msamaha kwa mambo ambayo yametokea huko nyuma. Wajomba hapo deep in love wanaombana msamaha, ila kumbe huyu police Jack ana roho saba kama za paka. Mwamba akaamka tena, kisha akachukua chuma alafu akamchapa nayo Laura. Alex na yeye chap kwa haraka akachukua chuma kisha akambamiza Jack, na raundi hii mwamba akakata moto kiukweli kweli. Kisha Alex akarudi kwa mchumba wake, hapa analia kinyama. Laura hakuchukua muda mrefu wala nini, bidada akakata moto pale pale. Mapolisi na wao ndio wanaingia hapa na Alex akakamatwa. Mapolisi wenyewe wanashangaa juu ya kitu ambacho kimetokea humu ndani, kwa maana ni cha kikatili kinyama, na hapa ndipo mzigo unapoishia. Yo, imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka, nikwambie kwenye comment section nimekuwekea linki ambayo ukibonyeza unaweza kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp, na huko uko unapata taarifa zote, lini movie inatoka, saa ngapi na ni movie gani. Hivyo nikuombe sana mwanangu, ibonyeze hiyo linki na ukafollow page yetu. Pia kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Maana kabisa ndio ninazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.